Karibu na asante kwa kuifuatilia KIM Media na kuifanya ndiyo sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya KIM Media. Na siku ya leo nimeweza kukuletea habari ambayo inaihusu familia ya Diamond Platnumz na ZARI the Boss Lady, na kama ambavyo wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya ZARI na familia ya Diamond Platnumz. Sasa mimi nikuambie tu mpenzi mtazamaji, kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukupa habari kamili. Kwanza kabisa tukienda katika habari yetu mpenzi mtazamaji, familia Diamond Platnumz imeweza sana kumshukuru ZARI the Boss Lady katika yale mambo yote ambayo ZARI ameweza kumfanyia Diamond Platnumz na familia yake nzima. Na tukianza na kitu cha kwanza ambacho ZARI ameweza kumfanyia Diamond Platnumz na familia ya Diamond kufurahishwa nacho ni kitendo cha ZARI kumsamehe Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunakumbuka ZARI na Diamond walikuwa ni wapenzi, lakini pia ni wazazi wa watoto wawili, Princess Tiffah na Prince Nillan. Lakini kitu ambacho kilipelekea Diamond Platnumz na ZARI kuachana ni kutokana na Diamond aliweza kumchiti ZARI na kurudi kwa maeksi zake, na kitu hicho ZARI ikaweza kumchukiza sana na kuamua kuachana na Diamond Platnumz, mpaka tukaona kipindi wanaachana ZARI aliweza kufika BBC na kusema kuwa kuanzia sasa hana mahusiano tena na Diamond Platnumz, bali watabaki kama wazazi tu, lakini sio wapenzi. Na mambo hayo yaliweza kuendelea, na pia tukaona Diamond Platnumz na ZARI wakaingia katika ugomvi wa aina tofauti tofauti na vitu vyao kuviweka public, yaani kwenye mitandao ya social medias. Lakini unaambiwa hakuna ambalo lina mwanzo na likakosa mwisho. Basi ZARI aliweza kuombwa msamaha na Diamond Platnumz na hatimaye ZARI akamsamehe Diamond Platnumz ili tu waweze kulea watoto, watoto wazidi kupata furaha ya baba na mama. Na kitu kingine mpenzi mtazamaji, ambacho familia ya Diamond Platnumz imeweza kufurahishwa nacho kutoka kwa ZARI the Boss Lady ni kitendo cha ZARI kuwaleta watoto hapa nchini Tanzania, Princess Tiffah na Prince Nillan. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo inafahamika, tangu Diamond Platnumz na ZARI walipoachana, ZARI alikuwa hataki kabisa Diamond Platnumz awachukue watoto wake. Yaani kuna kipindi Diamond akasema kupitia interview aliyoifanya kuwa ashawahi kumwomba ZARI watoto waje nchini Tanzania na mfanyakazi. ZARI akagoma kuwa watoto wangu bado ni wadogo, kwa hiyo siwezi kumkabidhi mfanyakazi aje nao. Lakini hiyo ilikuwa ni tekniki tu ya kumfanya Diamond Platnumz asipate uwepo wa kukaa na watoto wake, kwa sababu mpenzi mtazamaji, hiyo ni kawaida tu, yaani mzazi akigombana na mzazi mwenzake, kitu ambacho nakipata cha kumbania na azidi kuumia ni kupitia watoto, yaani hataki kabisa uongee na watoto ili uzidi kuumia. Na hiki ndio kitu ambacho ZARI aliweza kukifanya kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaweza kusema mwenyewe kuwa anaumia na kitendo hicho, kwa sababu hata Diamond akitaka kuongea na watoto wake kupitia simu, ZARI alikuwa hataki kabisa. Lakini mwisho wa siku ZARI alipomaliza tofauti zake na Diamond Platnumz, ndipo ambapo akaamua kuwaleta watoto hapa nchini Tanzania, na familia ya Diamond Platnumz iliweza kufurahishwa sana na hii kitendo ambacho ZARI amekifanya, kwa sababu hata wao pia walikuwa wamewamisi wajukuu zao kama mama Diamond Platnumz anawapenda sana wajukuu zake Princess Tiffah na Prince Nillan. Na ndio maana hata ukiangalia kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, kutwa anawaposti kina Princess Tiffah na Prince Nillan, tena wajukuu zake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa na wanawake wengine kama vile Hamisa na Tanasha Donna hawaposti hata. Lakini Princess Tiffah na Prince Nillan ambao ni wajukuu zake Diamond Platnumz alozaa na ZARI the Boss Lady anawapenda vibaya mno, na ndio maana anawaposti Kila saa. Mpenzi mtazamaji, sasa kutokana na hili Mama Diamond Platnumz kumbe na yeye alikuwa anaumizwa na kitendo cha Zari kukataa kuwaleta watoto hapa nchini Tanzania kwenye kipindi ambacho Diamond na Zari wamegombana. Lakini baada ya Zari kumaliza tofauti na Diamond Platnumz na kuamua kuwaleta Princess Tiffah na Prince Nillan nchini Tanzania, Mama Diamond Platnumz amefurahishwa sana na kitendo hiki na kumshukuru sana Zari the Boss Lady. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kitu kingine ambacho familia ya Diamond Platnumz imeweza kufurahishwa nacho ni baada ya Zari the Boss kumkubalia Diamond Platnumz wale watoto kwa furaha na amani na sio kama zamani eti Diamond Platnumz anataka kuongea na watoto, Zari anambania. Hicho kitu washakifuta kabisa, na familia ya Diamond Platnumz ikatia baraka zake kuwa Diamond na Zari tunawaombea tena mzidi kufika mbali, na ndio maana hata Diamond Platnumz alipofanya interview akasema kuwa hajutii kabisa kuzaa na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua, anafanya vitu vizuri, anajua kulea watoto, na mimi pia ananishauri kufanya mambo yangu makubwa tu. Kwa hiyo kitu hiki familia ya Diamond Platnumz inafurahishwa nacho. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na hayo ambayo nimeweza kuelezea, je, kwa upande wako una lipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Lakini pia vile vile mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha tu kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ama familia nzima ya Diamond Platnumz, basi nikuambie tu usisahau kusubscribe kama ambavyo nimeweza kukueleza hapo mwanzo, kwa sababu yale matukio yote ambayo yanatokea katika familia hii, basi sisi tuweza kukufikishia kwa ukaribu kabisa, na wewe utaweza kupata notifications ya habari hiyo. Lakini pia niweze kukuambia tu Kim Media ndio mpango mzima, kwa sababu ndio channel pekee hapa nchini Tanzania ambayo inakuletea zile habari, matukio na mastori yote ambayo yana trend na kumake headline kila siku. Kim Media Levels, Kim Media ndio mpango mzima. Kim Media inakufikishia matukio ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa heri, tutakutana tena.